Nina uhakika wana Mwanza, kama ilivyo kawaida yenu, kwenye uchaguzi wa mwaka huu hamtaniangusha. Nami nawaahidi kama ilivyo kawaida yangu, nami sitawaangusha pamoja na wagombea wote wa ubunge na udiwani. Ndugu zangu wa Tanzania na wana Mwanza, moja ya ahadi yangu kubwa niliyoitoa hapa Mwanza nilipokuja kuwaombeni kura mwaka 2015 ilikuwa kuifanya Mwanza kuwa kitovu cha biashara kwenye eneo la maziwa makuu. Lakini wakati nikitoa ahadi hiyo, nilifahamu ili kuweza kutimiza ilihitajika kufanya mambo makubwa, na hasa makubwa mawili. Kwanza, ilihitajika kuimarisha miundombinu ya usafiri, na pili, nilijikita kuboresha huduma muhimu za jamii, hususan afya, elimu, maji na umeme. Unapotaka kujenga taifa lolote, haya mambo ni ya msingi kuanza nayo. Nafarijika kuona katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tulifanya kazi kwa pamoja. Tulifanya kazi kwa kushirikiana na wabunge mliowachagua pamoja na maheshimiwa madiwani. Lakini tulifanya pamoja na serikali tuliyoiweka madarakani, zikiwepo serikali za mikoa, wilaya hadi vijiji mpaka nyumba kumi kumi. Ninawashukuru sana. Kwanza kabisa katika miundombinu, ndugu zangu, ya usafiri wa barabara kwa mfano, tumekamilisha ujenzi wa barabara ya Usagara Kisesa yenye urefu wa takribani zaidi ya kilomita 17 kwa gharama ya shilingi bilioni 20.1, na fedha zote hizi zilitolewa na Watanzania. Lengo kubwa la barabara hii ilikuwa ni kuanza kuweka mikakati ya kupunguza msongamano katika jiji la Mwanza, na hasa kwa malori yanayoenda Kenya na yanayoenda nchi za jirani, yasiwe yanakuja yanapita ndani ya jiji. Na hili lilikuwa ni lengo letu kubwa, kwamba jiji la Mwanza ni lazima lipunguzwe mambo ya misongamano. Lakini pia hapa jijini Mwanza penyewe tumejenga barabara nyingi, ikiwemo barabara ya Mwanza Airport, lakini pia barabara ya Nyakato Veta hadi Buswelu, barabara ya Makongoro hadi Mwaloni, barabara ya Isamilo Mji Mwema, barabara ya Pasiansi Buzuruga, pamoja na daraja la Furahisha na stendi kuu ya Nyegezi. Daraja hili la Furahisha palikuwa pameshaanza kuwa machinjio, watu wamepoteza maisha. Tukasema ni lazima tujenge daraja la waenda kwa miguu ambalo litakuwa lina hadhi ya Kimwanza. Mwanza oye! Ndugu zangu, haya nina ripoti ambayo tumeyafanya. Sitaki kueleza maeneo mengine ambayo mambo mengi yamefanyika. Lakini usafiri wa majini, ndugu zangu wana Mwanza, tumejenga cherezo ya kujengea na kukarabati meli. Tumefanya ukarabati wa meli 5. Ninyi mnazifahamu, MV Victoria, Butiama, Clarias na kadhalika. Lakini pia tumejenga meli mpya moja kwa gharama ya fedha zote zinazotumika bilioni 152. Tumejenga pia vivuko vya MV Mwanza, MV Lemera kwa gharama ya bilioni 2.7, na kile kivuko cha kwenda Bugolola Buisa kinaendelea kujengwa kwa bilioni 4.2. Tunajenga kivuko kikubwa. Ndugu zangu, ninyi ni mashahidi, watu wa Mwanza, na mimi ni shahidi. Katika historia yangu kwenye miaka ya 78 nilisomea hapa. Mimi nilikuwa natoka Igogo, ninapita hospitali ya Bugando, ninateremkia Mwanza Sekondari, ninakuja huku Rufiji, ninatokea Azimio Street na kuja Reki kusoma. Asubuhi na jioni nilikuwa natembea kwa mguu.
Lakini pia maisha yangu wakati nikifanya kazi, niliwahi kupanga kwa nyumba moja inaitwa ya Mzee Giria pale Ghana Quarters. Lakini pia niliwahi kukaa pale Kitangiri kwa marehemu Mzee Tubanga wakati mke wangu akifundisha shule ya Kitangiri, shule ya msingi. Kitangiri oye! Kabla sijajenga nyumba yangu pale Selemani Nasoro. Kwa hiyo hapa Mwanza mimi najiona niko nyumbani kwa sababu nakumbuka historia ya maisha yangu, lakini nakumbuka pia historia ya Mwanza tangu enzi zile ilivyokuwa. Ninyi ni mashahidi, hata barabara za Mwanza kwa miaka ile zilikuwa barabara zenye shida. Wakati tunabomoa kuelekea airport, tunasema tunahitaji barabara ya kupanua. Wapo watu waliotukana sana, anahitaji ni barabara hili lote la nini? Leo mnaona msongamano wa barabara, na hasa baada ya kuamua kuanza kupanua uwanja wetu wa ndege kwa ajili ya ndege za kimataifa ziwe zinatumika pale. Mwanza oye! Kuhusu usafiri wa reli, ndugu zangu, tumeanza ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma, na kama mnavyofahamu, juzi tumetangaza tenda ya kuanza kujenga standard gauge kutoka Mwanza kwenda Isaka kilomita 250, na baadaye tutaendelea kutoka Isaka Tabora, Tabora hadi Dodoma. Kwa hiyo ndio maana tunawaomba, kama tumeanza kujenga reli ya kisasa ya umeme, mtu unatoka hapa Mwanza mpaka Dar es Salaam kwa masaa 8, reli na hii ili kusudi ikamilike. Ndio maana tumekuja tena ndugu zangu kuwaomba kura. Inawezekana mkachagua watu wengine, tutakuwa tumepoteza hii hali na mipango ya kuiendeleza Mwanza. Ndio maana tumekuja tena ndugu zangu kuwaomba. Sambamba na hilo, kwenye bajeti ya mwaka huu tumetenga shilingi bilioni 15 kwa ajili ya kufanya ukarabati mkubwa wa meli zingine, ikiwepo meli kubwa ambayo tunafanya ukarabati mkubwa ya MV Umoja, lakini iweze kuwa inabeba mabehewa mengi zaidi. Hii yote ni katika mpango, lakini pia tutaanza ujenzi wa meli nyingine mpya kubwa ya kubeba mabehewa mengi zaidi, ili mabehewa yatakapokuwa yanafika yanasafirishwa moja kwa moja kwenye nchi jirani. Mwanza oye! Mwanza oye! Ninyi wasafiri wa majini ni mashahidi, hata bidhaa zinazobebwa kwenye meli zimeshuka bei. Kusafirisha mzigo tani moja kutoka Bukoba kwa Wazirankende Abayango, Mheshimiwa Bashiru anafahamu hapa, tani moja ilikuwa inabebwa kwa takribani 130,000 ukipitia barabara. Leo ukibeba kwenye meli, baada ya kuikarabati hii meli ya MV Victoria, tani moja inabebwa kwa shilingi 27,000. Hii maana yake nini? Maana yake wafanyabiashara watakaokuwa wanatumia hii meli watapata uwezo wa kiuchumi kwa kutengeneza pesa za kutosha, watapata faida. Maana yake kama una ndizi zako unazitoa Bukoba, Kemondo, ukazileta hapa, utapata faida. Maana yake kama una rubisi yako ukiileta hapa utapata faida. Maana yake hata kama una samaki wako umewavua ukiwaleta hapa watapata faida. Na kwa maana nyingine, katika mipango yetu ya baadaye tunataka hizi meli kubwa kubwa, MV Mwanza, MV Victoria na zingine ambazo tunazikarabati katika ziwa Victoria, ziwe zinasafiri zinatoka Mwanza zinaenda Kemondo, Bukoba, zinaenda Uganda, zinaenda Kisumu, zinakuja Musoma, zinakuja Mwanza, ili circulation ya fedha na mapato kwa wananchi wa kanda ya ziwa waweze kutengeneza pesa na utajiri wa kutosha. Mwanza oye! Mwanza oye! Ndugu zangu wana Mwanza, hatukuishia hapo.
Na ndiyo maana nataka nitoe ripoti tu kidogo ya yale mliotutuma na yale tuliyoyafanya. Katika upande wa anga, tumefanya upanuzi wa uwanja wa ndege wa Mwanza kwa kurefusha njia yake kutoka kilomita 2.8 hadi kilomita 3.5. Tumeweka taa na jengo la kuongozea ndege na eneo la kuegeshea ndege za mizigo. Tumejenga pia rada kubwa. Tumeweka miundombinu ya kuhifadhi minofu na ujenzi wa jengo la abiria unaendelea. Kutokana na hatua hizi, ndugu zangu, ndege kubwa za abiria na mizigo sasa zinatua kwenye uwanja wa ndege wa Mwanza. Tangu mwezi Aprili 2020, ninyi ni mashahidi, mmeona ndege inatua hapa Mwanza, inaondoka moja kwa moja na kwenda Ulaya bila kupitia Dar es Salaam, bila kupitia mahali pengine. Na mpaka sasa hivi tumeshasafirisha tani 109,503 za mabondo zimesafirishwa kutoka hapa Mwanza. Hii maana yake nini? Mtu anaweza akasimama akasema ndege hazina faida. Aje waulize wavuvi wa Mwanza ambao wanauza, wanavua masamaki kule Sangara na kadhalika, wanapata mabondo pamoja na minofu. Inaposafirishwa kwa urahisi kwenda Ulaya, wanatengeneza pesa. Kwenye ndege zinapatikana pesa ambazo zitatumika kwa maendeleo ya nchi, lakini kwa wavuvi nao wanapata mapato yao kwa haraka kwa kazi zao za uvuvi. Na eneo hili la Mwanza na kando kando ya Ziwa Victoria, wananchi wanaishi pia kwa kuvua. Hii ndiyo thamani mojawapo ya ndege. Lakini ndege pia zinasaidia kusafirisha mizigo mbalimbali, yakiwemo madawa yanayohusika kutibu wagonjwa katika maeneo mbalimbali. Lakini pia inarahisisha usafiri wa kisasa kwa wananchi wa Mwanza na maeneo mengine. Ndugu zangu, mbali na kuimarisha miundombinu ya usafiri, tumeboresha upatikanaji wa huduma muhimu. Kama mnavyofahamu, shughuli za biashara na kiuchumi zinaambatana na ongezeko la watu. Penye watu, mahitaji ya huduma muhimu ikiwemo afya, maji na umeme navyo vinahitajika. Mwanza oye! Tumeboresha huduma za kibingwa kwenye hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando. Kwa sasa wagonjwa wa moyo pia watakuwa wanatibiwa kwenye maeneo haya. Tumejenga majengo la kuhudumia wagonjwa wa kansa na wagonjwa mahututi, kiwanda cha oksijeni na kupeleka vifaa vya kisasa ikiwemo CT scan 128, ultrasound 12, digital x-ray, radiotherapy na kadhalika, na kujenga miundombinu mingine kwa gharama ya shilingi bilioni 11.4. Kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Sekou Toure tunaendelea upanuzi wake utakao gharimu shilingi bilioni 11.1, ikiwemo kujenga wodi ya mama na mtoto. Lakini pia tumejenga na kufanya upanuzi wa hospitali za wilaya 6 ikiwemo Nyamagana, Ilemela, Buchosa, Misungwi, Kwimba na Sengerema. Na bahati nzuri waheshimiwa wagombea ubunge wenzangu walipokuwa hapa wameeleza mambo mengi yanayofanyika katika maeneo yao. Pamoja na vituo vya afya 14 pia vimejengwa, takriban shilingi bilioni 13 zimetumika. Vile vile tumeleta wataalamu wa afya wapatao 147 na kuongeza bajeti ya dawa kutoka shilingi bilioni 2.44 mwaka 2015 hadi bilioni 9.07. Vile vile kwenye miaka mitano iliyopita tumeleta magari 11 na boti moja kwa ajili ya kubebea wagonjwa katika maeneo mbalimbali ya mkoa huu. Mwanza oye! Mwanza oye! Ndugu zangu wana Mwanza, katika swala la elimu nalo halikuachwa nyuma. Ninafahamu katika takwimu za kitaifa Yako mengi ambayo yamefanya kielimu, lakini nataka nielezee kwa hapa. Kwa hapa yapo mambo mengi yamefanyika, na hili limesaidia pia katika kuboresha elimu. Katika miaka mitano iliyopita tumeongeza nyumba na madarasa, maabara pamoja na mabweni. Aidha, tumekarabati shule kongwe za sekondari, shule ya sekondari ya Bwiru Boys, shule ya sekondari ya Bwiru Girls, shule ya sekondari ya Nganza, shule ya sekondari ya Nsumba, shule ya sekondari ya Pamba, lakini shule ya sekondari ya Mwanza. Tumekarabati pia chuo cha ualimu Mrutunguru na kutoa elimu bila malipo kuanzia shule ya msingi hadi sekondari, ambapo ndugu zangu wana Mwanza, katika elimu bila malipo tumetumia bilioni 53.7 katika mkoa huu tu wa Mwanza. Kuhusu swala la maji, tumetekeleza miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 92. Miradi mikubwa iliyotekelezwa ni mradi wa maji safi na mazingira ambao unahusisha kupeleka maji hadi maeneo ya milimani. Miradi mingine mikubwa tumetekeleza kule Nansio, Magu pamoja na Misungwi na maeneo mengine mengi ya vijijini. Aidha, kama miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 30 itaendelea kutekelezwa kwenye maeneo mbalimbali hususan vijijini katika kipindi kingine tunachoanza. Umeme ndugu zangu pia tumefanya ya kutosha. Uzalishaji wa umeme umetoka megawatts 144 mwaka 2015 hadi kufikia megawatts 180 hivi sasa. Mahitaji ya umeme kwenye mkoa wa Mwanza kwa sasa ni megawatts 53.13 tu. Hivyo kuna ziada ya megawatts 126.87. Aidha, tumepeleka umeme kwenye vijiji 144. Ndiyo maana tunaomba tena ndugu zangu wana Mwanza, ili mtupe tena miaka mingine mitano ili vijiji vilivyobaki tuweze kuvimaliza vyote, kuvipelekea umeme, kwa sababu katika kipindi cha miaka mitano kwa nchi nzima tumepeleka katika vijiji 9,570 na vilivyobaki katika nchi nzima ni vijiji 2,600. Ninaamini mtakapotupa kipindi kingine cha miaka mitano, hivi vijiji 2,600 pamoja na vijiji vilivyobaki katika mkoa wa Mwanza vyote vitakuwa na umeme. Ndugu zangu, ninajaribu kueleza haya kwa ufupi sana. Kwa kifupi, baadhi ya mambo machache kati ya mengi tuliyoyafanya kwa lengo la kufanya jiji la Mwanza liweze kuwa kitovu cha biashara kwenye ukanda wa maziwa. Miradi ni mingi, hata ujenzi wa daraja la Kigongo, daraja ambalo ni refu kuliko madaraja mengi katika Afrika Mashariki, lenye jumla ya kilomita 3.2, nalo limeshaanza kujengwa na zitatumika karibu bilioni 300. Ndio maana tunawaomba ndugu zangu wa Mwanza, mtupe tena nafasi ya kuendelea kujenga, isije ikatokea tukageuza tukachagua watu wengine ambao hawana hata hiyo mipango ya kujenga hilo daraja la Busisi, kwa sababu tunaamini daraja lile likikamilika watu hawatakuwa wanahangaika kupita kwenye maji kwa kupanda feri, na zile feri tutazipeleka kwenye maeneo mengine yanayohitajika, pale watu watakuwa wanapita kwa kutembea. Inawezekana wengine wasiamini, kwa sababu nilipita pale nikaambiwa na story mmoja ya mzee mmoja Msukuma, bakoyo bitagetu minzimwe nomu bakutura lululo liyupakira nilo lijikopakirwa, zitakuwa zinapita juu kama yalivyo madaraja mengine. Haya ndugu zangu yanawezekana, na ndiyo maana ninaomba tena mtuamini katika kipindi kingine cha miaka mitano tuweze kulisukuma gurudumu la maendeleo katika nchi yetu. Mwanza oye! Mwanza oye! Kwa nguvu zote hizo ambazo tumezifanya katika masuala mbalimbali, ninyi mashahidi ndugu zangu wa Mwanza, miaka ya nyuma ukitaka kusafiri Ilikuwa lazima upite nchi ya jirani. Lazima utoke hapa uende Sirari, ukazungukie Nairobi, ukaje Arusha, ndipo unaingia Dar es Salaam. Kwa ndugu zangu wa haya na wenyeji wa mkoa wa Kagera, hata kwetu kule Chato, ilikuwa ukitaka kwenda Dar es Salaam lazima uzungukie uende Bukoba, ukazungukie Uganda, lazima upate passport. Halafu ukazungukie Uganda, ukazungukie Kenya, ndipo unaingia Dar es Salaam. Ilikuwa ni nchi ya ajabu kwamba unaenda makao makuu ya nchi yako lazima uzungukie nchi mbili za jirani. Haya yote leo hayapo. Wasione vyaelea vyaundwa. Na ndiyo maana ninakuja ndugu zangu wana Mwanza kuwakumbusha hata historia ya mambo ya nyuma tulivyokuwa, ili tufanye maamuzi mazuri kwenye tarehe 28, tukiwa tunatambua kule tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Mwanza imebadilika sana. Miaka ya nyuma hata hizi nyumba hazikuweko kule juu, nyumba hizo hazikuwepo. Sasa kila mlima ukienda nyumba nzuri zinajengwa. Na mimi nataka niwaambie, katika mipango ya baadaye tunarasimisha hizo nyumba zilizoko huko juu. Hakuna mtu yeyote atakayebomolewa nyumba yake kule juu. Serikali yenye mipango mizuri itapeleka huduma zake kule kule juu. Mwanza oye! Wanakaa milimani oye! Kwa hiyo kaeni kwa raha. Kwanza mlimani ndiko kwenye hewa nzuri ya kuvuta huko. Na ndiyo maana ninawaomba mniachie hawa wabunge walioomba katika maeneo haya ya Mwanza, kwa sababu ninajua watakwenda kutekeleza yale yaliyoko kwenye ilani ya uchaguzi ya kwenye kitabu hiki. Kitabu hiki kimesheheni mambo mengi. Ndugu zangu wana Mwanza, mnafahamu nimezungumza kwamba tulinunua ndege 11. Nauli za ndege hapa zilikuwa zimefikia karibu milioni 1 na kitu. Leo nauli ya ndege zinabadilika, ukibuku mapema ziko mpaka chini ya 600,000, 500,000. Huu ndio umuhimu wa ustawi wa jamii wa kisasa. Mtu mwingine atasema ndege nani anapanda? Ndege zina faida kubwa. Na katika mipango ya miaka 5 kama tutachaguliwa, tumepanga kununua ndege 5. Na ndege moja itakuwa ya mizigo. Na ndege sasa, kwa sababu kuna ndege zinakuja moja kwa moja Dar es Salaam kwenda Ulaya na zingine zinateremkia kwenye uwanja wa Kia kwenda Ulaya, zitakuwa zingine zinakuja kutoka Mwanza zinaenda moja kwa moja Ulaya. Kwamba ukipanda hapa unaenda moja kwa moja London, ukitoka London unakuja unateremkia Mwanza. Hiyo ndiyo dhamira yetu tuliyoipanga, na ndiyo maana uwanja huu tumeupanua kuwa kilomita 3.5. Ndege yoyote ya duniani itatua hapa, ndege yoyote. Mwanza oye! Wakishatua hapa watu wa kutoka utalii, mwenye gesti hujapata watu, unayeuza kitumbua barabarani hujamuuzia mzungu, anayetafuta mchumba mzungu hajampata, anayetaka kumsindikiza Serengeti pale hajapata kusindikizwa. Hayo ndiyo maisha ninayotaka kuyatengeneza. Mwanza oye! Mwanza oye! Hili ndiyo lengo la kutengeneza Tanzania mpya. Katika kutengeneza uchumi wa kisasa una changamoto nyingi. Wapo watakaobeza, wapo watakaotukana, wengine watasema yatampigia kura madaraja na mabarabara hayo anayoyachagua. Kwani haya mabarabara na madaraja kama lile la furahisha hawapiti watu? Basi watu wanaopita kwenye madaraja haya naomba mnipigie kura. Wanasema nitapigiwa kura na mahospitali na mavituo ya afya ninayoyajenga.
Mimi ninafahamu katika nchi hii katika kipindi cha miaka 5 tumetengeneza dispensary zaidi ya 1400. Tumetengeneza vituo vya afya zaidi ya 487. Tumetengeneza hospitali za wilaya zaidi ya 77. Wanaotibiwa mle kwenye hospitali ni Watanzania. Tumeokoa maisha ya wakina mama na watoto ambao pasingekuwa na hospitali zile wasingefaniziwa wengine operation. Tumeokoa maisha yao. Kwa hiyo anaposimama mtu anasema nitapigiwa na hayo majengo ya hospitali, ninyi wafundisheni tarehe 28 kwa kunipigia kura, kwa sababu wanaotibiwa kwenye hospitali humo ni Watanzania. Tunapoleta umeme unawafaidia Watanzania, lakini pia tunatengeneza ajira. Sasa hivi tumetangaza tenda ya kuanza kujenga standard gauge. Ninawaomba wana Mwanza, bila kubagua vyama vyenu, mradi uwe ni Mtanzania. Hiyo ndiyo nafasi pekee ya kupata kazi. Ule mradi wa kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro umeajiri Watanzania zaidi ya 10,000. Nina uhakika kutoka Mwanza kwenda Isaka wataajiriwa Watanzania zaidi ya 10 na kitu elfu. Tumieni hiyo nafasi, na hiyo ndiyo njia pekee ya kutengeneza ajira kwa Watanzania. Tunapotengeneza mabarabara tunatengeneza ajira. Tunaponunua ndege tunatengeneza ajira. Tunaponunua vivuko tunatengeneza ajira. Tunaponunua meli, hata madereva na makapteni ni ajira. Wanaouza karanga mle ni ajira. Hivyo ndiyo maana tumesema katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tulijitahidi ndugu zangu, tukatengeneza ajira za watu milioni 6. Mwaka huu tunataka katika kipindi kingine mkitupa, tunataka tutengeneze ajira ya watu milioni 8. Mwanza oye! Mwanza oye! Ninafahamu kwa mfano wakina mama waliofaniziwa operation walikuwa 286. Sasa na wale walifaniziwa operation ya dharura, hawa akina mama tusingekuwa na vituo vya afya na hospitali, maisha yao yangekuwa yamepotea. Ndugu zangu, katika swala la elimu mnafahamu tumetumia zaidi ya trilioni 1.09 katika kutoa elimu bure. Masuala haya yote ni makubwa ambayo tumeweza kuyafanya. Mkoa wa Mwanza pia unahusika na masuala ya madini. Umebarikiwa sana kuwa na madini ikiwemo dhahabu pamoja na almasi. Kwenye miaka 5 iliyopita tumetoa leseni za wachimbaji wadogo katika mkoa wa Mwanza 147. Aidha, tumeanza ujenzi wa kiwanda kikubwa cha kusafisha madini kwenye eneo la Butuja ambacho kitakuwa na uwezo wa kusafisha kilo 500 kwa siku za dhahabu. Zaidi ya hapo na muhimu zaidi, tumeanzisha soko la kimataifa la madini hapa Mwanza. Lakini tangu soko hilo lianzishwe mwezi Mei 2019, mafanikio yake ni mengi, kwani zaidi ya kilo 2500, 2252.2 sawa na tani 2.3 zimeuzwa kwa thamani ya shilingi bilioni 228.37. Kati ya mauzo hayo kilo 1652.68 zenye thamani ya shilingi bilioni 166.87 zimetoka nje ya mkoa wa Mwanza. Na hii inaonyesha kuwa azma yetu ya kuifanya Mwanza kuwa kitovu cha biashara imefanikiwa. Ndugu zangu, kuhusu masuala ya kilimo na uvuvi na ufugaji, ninyi ni mashahidi. Ninyi ni mashahidi wana Mwanza. Kwa wakulima na wavuvi yako mengi yamefanyika. Kwenye miaka 5 iliyopita Tumechukua hatua mbalimbali za kukuza sekta hizo. Kwanza, tumefuta tozo 114 za kilimo, uvuvi pamoja na ufugaji. Aidha, vile vile tumeanzisha kiwanda cha kuunganisha matrekta pamoja na kujenga vihenge vya kuhifadhi mazao ambapo takribani dola za Marekani milioni 110 zitatumika, takribani bilioni 253. Ndugu zangu, kufuatia kuanzishwa kwa kiwanda hicho, benki yetu ya maendeleo ya kilimo imevipatia vyama vya ushirika vya msingi vya mkoa huu wa Mwanza matrekta 33. Aidha, benki hiyo imetoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 12.1 kwa wakulima na wafugaji wavuvi wa mkoa huu. Zaidi ya hapo, tumechukua hatua za kurejesha ushirika ili uweze kusaidia wananchi katika uzalishaji mkubwa. Ndugu zangu, nimezungumza katika swala la madini, na katika swala la madini kwa taarifa nilizonazo ambazo ni muhimu sana kwa sababu niko hapa. Katika kipindi cha miaka mitano, kupitia sheria mpya ya madini na ya kulinda rasilimali ilipitishwa, lakini tulifikia makubaliano na kampuni ya Barrick ya kuanzisha kampuni mpya ya Twiga ambao wao wanamiliki asilimia 84 na sisi wa Tanzania tunamiliki asilimia 16, na hali kadhalika faida itakayopatikana tutagawana asilimia 50 kwa 50. Makao makuu ya kampuni hiyo ya Twiga yatakuwa hapa Mwanza. Na hili labda nitoe ufafanuzi kidogo kuhusu hii kampuni ya Barrick. Wakati tunaanza hiyo kazi ya kufanya mazungumzo na kampuni ya Barrick, wako watu wengi walitubeza. Nasema uongo wana Mwanza? Nasema uongo? Wangapi wanakumbuka? Mwanza oye! Sasa nataka niwasomee ile faida itakayopatikana chini ya kifungu namba 8 cha mkataba na makubaliano ya faida ya Barrick. Wataipa Tanzania jumla ya dola za Marekani zaidi ya milioni 100 au shilingi bilioni 230 kama ifuatavyo: Dola milioni 5 sawa na shilingi bilioni 11.5 zitatolewa kama mchango wa kutafiti kuhusu uwekezaji katika kuanzisha mradi wa kuchenjua madini, yani smelter. Pili, dola milioni 10 sawa na shilingi bilioni 23 zitatolewa kama mchango wa kuimarisha uwezo wa mitambo ya serikali kupima viwango vya madini yanayozalishwa na hivyo kuimarisha uwezo wa kukusanya mlahaba. Tatu, dola milioni 5 sawa na bilioni 11.5 zitatolewa kama mchango wa kuimarisha uwezo wa kuhifadhi madini katika migodi. Nne, dola milioni 10 sawa na shilingi bilioni 23 katika kipindi cha miaka 10 zitatolewa kwa chuo kikuu na vyuo vikuu vingine kuendeleza na kuimarisha mafunzo ya wataalamu wetu wa madini na wahandisi wa uchimbaji madini katika sayansi ya madini nchini. Tano, dola milioni 40 sawa na shilingi bilioni 92 zitatumika kuboresha kwa kiwango cha lami barabara jijini Mwanza mpaka mgodi wa Bulyanhulu pamoja na kujenga makazi ya wafanyakazi wa migodini katika jiji la Mwanza.
6 kila mwaka, dola milioni 6 katika kila ounce moja ya dhahabu, dola 6 katika kila ounce moja ya dhahabu inayouzwa kupitia makinikia au dhahabu ghafi zitawekwa katika mfuko wa maendeleo kwa manufaa ya jamii zinazozunguka migodi. Ina maana katika wastani wa uzalishaji wa ounce milioni 4.53 ni dola 27 milioni na 180 elfu, sawa na shilingi bilioni 62.514 kila mwaka. Hapa ninatoa mfano tu wa faida ya mazungumzo tuliyoyafanya na Barrick na faida tutakayoipata, na faida hiyo kubwa itawapatia wananchi wa Mwanza. Mwanza oye! Mwanza oye! Ndugu zangu, mambo ni mengi. Mambo ni mengi ambayo yamefafanuliwa vizuri kwenye ilani yetu ya uchaguzi. Hata wajasiriamali wadogo wadogo, ninyi Mwanza ni mashahidi. Miaka mitano ile ya utawala wetu, nafikiri ilikuwa mwaka 2017, wafanyabiashara wadogo wadogo mlianza kufukuzwa Mwanza. Nasema uongo au mmeshasahau kwamba Mwanza hapastahili ninyi wadogo wadogo kufanizia biashara? Tukazuia, tukasema Mwanza ni ya Watanzania wote, wafanyabiashara mahali popote ni lazima wafanye biashara yao. Hongereni sana wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa sababu hilo ndio lengo letu la kulinda masilahi ya Watanzania wote. Na ndiyo maana tumeweka utaratibu kwamba mfanyabiashara kila mmoja anayetaka kufanya biashara unalipa 20,000 tu kwa mwaka mzima, na unafanya biashara mahali popote. Tofauti na zamani, kila unapoenda kupanga biashara yako lazima ulipe 1,000 au 500. Unatumchicha lazima ulipe 1,000, na kesho unalipa, na kesho kutu unalipa. Ukijumlisha kwa mwezi ni 30,000, kwa mwaka unazidisha mara 12, ni maelfu mengi. Tukasema hapana, ni lazima tulinde rasilimali na biashara ya hawa wanyonge, na hilo ndio tumelifanya. Ndugu zangu, mambo ni mengi na najua watu wana hamu ya kusikiliza muziki, kwa sababu kama ni kunichagua mimi tayari wameshamaliza kunichagua, na kama ni maendeleo yote wameshayaona na hakuna mtu wa kuwababaisha, kwa sababu wanatambua walikotoka na mahali walipo.
Battery level is low, we are teleporting to the home point in 10 seconds.
Lakini ninachotaka tu kusema, mambo yote ya maendeleo katika mkoa huu wa Mwanza yamefafanuliwa vizuri katika kitabu cha ilani. Ukienda kusoma ukurasa wa 129 hadi 130 umezungumzia juu ya elimu ya juu, lakini pia umezungumzia kuhusu afya. Ukienda kuzungumzia bima yako vizuri kwenye ukurasa wa 136 hadi 137. Tumepanga pia kuimarisha huduma za matibabu ya wazee, yamefafanuliwa vizuri kwenye ilani yetu katika ukurasa wa 143 wa ilani hiyo. Lakini pia kuhusu uimarishaji wa maziwa makuu yamefafanuliwa vizuri katika ukurasa wa 149. Sambamba na kuboresha huduma zimeendelezwa pia za miundombinu ya usafiri mwingine yamefafanuliwa katika ukurasa wa 74 na 79. Itoe hiyo kamera yako ipandishe juu kwa sababu inanipigia kelele. Kama tulivyoeleza mwanzo, tumepanga kukamilisha ujenzi wa reli kutoka Mwanza hadi Isaka na maeneo mengine ambayo yapo tumeandaa.
Kwenye upande wa kilimo napo tumepanga hivyo. Ninachotaka kuwaeleza ndugu zangu wana Mwanza, tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri kuleta mabadiliko ya kweli katika nchi yetu. Tumejipanga katika maeneo yote, hata katika utamaduni na sanaa na michezo, nayo tumejipanga vizuri. Uhuru wa kuabudu, na nawashukuru sana viongozi wa dini, nao tumejipanga vizuri kuhakikisha wananchi wawe na uhuru wa kuabudu bila kubugudhiwa. Na ndiyo maana katika kipindi cha corona nilikataa kufunga makanisa na misikiti, kwa sababu huo ni uhuru wa watu kuabudu katika kuliombea taifa letu. Mwanza oye! Na katika hilo Mungu ametusikia, kwa sababu hakuna kitu chochote tunaweza tukashinda bila kumtanguliza Mungu. Na Mungu amekuwa mfano mkubwa kwa mataifa mengine yasiyomwamini Mungu, kwamba tumeshinda hata katika ugonjwa wa corona, na tunamshukuru sana. Mumshangilie Mungu kwa nguvu zote. Mungu oye! Lakini pia katika masilahi ya wafanyakazi, tumeajiri watumishi wapya 74,173. Na hivi majuzi kama mlivyosikia, tumetangaza pia ajira za walimu 13,000 ili walimu wetu tunaowasomesha wakapate mishahara. Lakini pia tumelipa madeni ya watumishi ya mishahara na yasiyo na mishahara yenye thamani ya shilingi bilioni 472.6. Ya kimishahara ni shilingi bilioni 114.5 na yasiyo ya kimishahara ni shilingi bilioni 358.1. Tumepunguza kodi ya pango kutoka asilimia 11 hadi 9 pay as you earn, na hivyo angalau mfanyakazi anapopeleka hela nyumbani anatoka na mshahara angalau mzuri. Tumefuta kodi ya mshahara ya shilingi 170,000 hadi 250. Aidha, tumelipa deni kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii yenye thamani ya trilioni 1.2, ambapo mingine yalikuwepo kwa zaidi ya miaka 10. Tumepunguza pia idadi ya mifuko ya hifadhi ya jamii kutoka 5 hadi 2. Lengo ni kuhakikisha wafanyakazi wanafaidika na mishahara yao ili kupunguza gharama za uendeshaji, hatimaye tuweze kuongeza mafao kwa watumishi. Kwenye miaka 5 ijayo tumejipanga kuendelea na mipango ya kuboresha maslahi ya wafanyakazi, na hii imefafanuliwa vizuri kwenye ukurasa wa 178 hadi 181 wa ilani yetu ya uchaguzi. Ndugu zangu, namalizia kuhusu swala la mahusiano ya kimataifa. Tumefungua balozi mpya 8 katika kipindi cha miaka 5. Balozi hizo ni pamoja na Algeria, tumefungua balozi Cuba, tumefungua Israeli, tumefungua Korea, tumefungua Qatar, tumefungua Namibia, tumefungua Sudani na tumefungua Uturuki. Sina uhakika kama kuna wakati tumewahi kufungua balozi nyingi hizi kwa kipindi kifupi. Aidha, nchi mbili za Ethiopia pamoja na Poland nazo zimefungua balozi zao hapa nchini. Tumeaminiwa kuongoza Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mimi baada ya kuchaguliwa tu nilikuwa mwenyekiti wa East Africa Community na ni zaidi ya mwaka mzima. Lakini pia tumeaminiwa kuwa mwenyekiti kuongoza Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Uwenyekiti wangu nimemaliza mwezi uliopita tarehe 17. Sasa kama tumeaminiwa hivyo na bado tumeendelea kuteua mabalozi wengi na kuwaapisha kwenda nchi mbalimbali, na hakuna nchi yoyote ambayo imevunja uhusiano na Tanzania. Hii ni kudhihirisha kwamba katika kipindi cha miaka 5 tumefanya vizuri katika masuala ya kidiplomasia. Tumetembelewa na viongozi wa nchi na taasisi mbalimbali za kimataifa ikiwemo Vietnam, India, Uturuki, Afrika Kusini, DRC, Ethiopia, Misri, Rwanda, Zambia, Zimbabwe, Uganda, IMF, Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika, IFAD na kadhalika. Kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 hadi 25 tunakusudia kuendelea kuimarisha mahusiano yetu ya kikanda na ya kimataifa, na hii ipo kwenye ukurasa wa 182 hadi 186. Ndugu zangu wana Mwanza, sasa namalizia malizia. Nimekuja hapa mimi na wenzangu wagombea ubunge 9 katika mkoa wa Mwanza pamoja na wagombea udiwani katika mkoa wa Mwanza. Lengo letu kubwa ni kuleta mabadiliko ya kweli ambayo tumeyapanga katika ilani ya uchaguzi. Ndio maana ninawaomba sana ndugu zangu wana Mwanza. Nimepata makaribisho mazuri sana kuanzia jana. Makaribisho haya yaendane na kura nitakazozipata kwenye tarehe 28. Kishindo hiki nilichokipata wakati naingia Mwanza kikawe kishindo cha kweli kwenye tarehe 28 siku tutakapokwenda kupiga kura. Nataka siku moja nikija hapa wakati mmeshamaliza kupiga kura, mtuulize mimi pamoja na waheshimiwa wabunge na madiwani, uliahidi hiki kiko wapi? Uliahidi hapa pako wapi? Uliahidi hiki kiko wapi? Na mimi nataka kuwathibitishia ndugu zangu wa Mwanza, tuliyoyaahidi hata yale ambayo hatukuyaahidi tutayatimiza kwa spidi kubwa sana, kwa sababu changamoto za Watanzania tunazifahamu. Na kwa ndugu zangu wana Mwanza, Tanzania tumekuwa na historia ya kuachia angalau watu kufanya kazi yale walioyapanga. Katika kipindi cha miaka 5 nimejifunza mengi zaidi. Baba wa taifa mlimpa miaka 20 na kitu. Mzee Mwinyi mkampa miaka 10. Mzee Mkapa ametangulia mbele ya haki mkampa miaka 10. Mzee Kikwete mkampa miaka 10. Mimi nimetumikia miaka 5. Msinipime kwa miaka 5 na mimi mnipime kwa miaka 10. Mtanipima kwa miaka 10? Mtanipima kwa miaka 10? Ndiyo maana ninawaomba kura sana ndugu zangu wana Mwanza, ili tuweze kutengeneza Tanzania mpya. Wakati mmenichagua, Tanzania ilikuwa inahesabika ni nchi masikini. Katika kipindi kifupi tu cha miaka 5, Tanzania imevuka kwenye level ya nchi masikini na kuwa nchi ya uchumi wa kati. Nipeni tena miaka 5, sijui tutaenda kwenye uchumi wa katikati, kwa sababu ninaamini kwa nguvu zenu, kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu na kwa nguvu za hawa wabunge wa CCM pamoja na madiwani wa CCM, nina uhakika tutafanya maajabu. Hili nataka kuwathibitishia kabisa ndugu zangu, kwa sababu tumeonyesha yaliyofanikiwa katika kipindi cha miaka 5. Meli hazikuwepo Ziwa Victoria, zimekuwepo. Treni ilikuwa haiendi Moshi wala haiendi Arusha, imeanza kwenda Moshi na Arusha. Ndege hatukuwa nayo hata moja. Tale tamanira tukubwa na tundege motononi. Ndege yetu ya taifa letu hatukuwa nao. Leo tuna ndege za kila aina zinaenda mpaka Ulaya. Treni tulishindwa kujenga, leo tunajenga treni. Hata reli ya zamani narrow gauge, treni ilikuwa inakuja kwa kusuasua, tumeanza kufufua. Ndugu zangu wana Mwanza, tuaminini tukafanye maajabu katika kipindi cha miaka 5.